Jadi na tunaendelea nao vizuri. Lakini kabla ya kufika huko tuna wageni. Kwa namna ya kipekee tumewapokea wageni kutoka Mtwara. Wapendwa, karibuni sana. Bwana Hassan Abdalla, wapungie mkono. Bwana Salum. Bwana Salum naye wapungie mkono. Hassan kaa basi mpishe na mwenziwe. Asante sana. Na Bwana Saidi Athmani, asante sana. Bwana Yusufu Abdalla ambaye ni katibu wetu kule Mtwara, karibu sana. Na Bwana Athmani Sulemani ambaye amewapokea kutoka pale Mkuranga. Karibuni sana. Kwa namna ya kipekee tunaomba tuwakabidhi zawadi kwa niaba ya uongozi wa Yanga. Maana hizo mlizovaa sijui zikoje, lakini hebu pigeni uzi huu. Tuanze na Bwana Hassan Abdalla, au katibu. Maana hiyo blue yako hiyo du. Hebu piga hii haraka haraka. Asante sana. Karibu Bwana Hassan Salum. Karibu. Bwana Saidi. Karibu. Na Bwana Athman. Karibu bwana. Sogea hapa karibu.
Hassan Abdalla.
Hassan Athman, wewe bado?
Hassan Abdalla.
Karibu. Ngoja wanakuletea, mletea nyingine moja. Karibu. Karibuni sana. Hawa ni wageni wetu kutoka Mtwara, wameanza kutembea na baiskeli. Mmechukua siku ngapi kaka? Siku sita. Na yote haya ni mapenzi na chama lao. Sasa sisi ambao tuko Dar es Salaam na sehemu zingine zote, watu wametoka Mtwara na baiskeli, tunawahamasisha karibuni sana, karibuni sana Jumamosi. Mchezo ni furaha, tuburudike pamoja. Lakini kwa namna ya kipekee, kwa niaba ya uongozi wa Yanga, mnajua tumefanya mabadiliko kidogo katika benchi la ufundi. Kwa sababu moja au mbili, meneja aliyekuwepo tumembadilisha majukumu, amepewa majukumu mengine. Nachukua fursa hii kuarifu kwamba kaimu meneja mpya wa klabu yetu ya Yanga ni Abeid Mziba. Asanteni sana.